Ah, mambo bado ni moto, mambo ni fire. Ndugu yangu, Wasturi wenyewe wataalamu wanakwambia mtoa ala dawa.
Naam bwana.
Kuna wengine walipatiwa gari na wanaume wenzi wao. Ile swala umelisikia wewe?
Vuguvugu limefika, limefika vuguvugu.
Ehe, alafu
Kwani walipewa kweli?
Mimi sijui, na ndio maana leo nikasema katika wanasemaje, wacha nikuulize kama unazo taarifa.
Mimi ninaelewa katika uelewa wangu siku zote katika shughuli za kikazi ni kuwa naweza fika mahali na kwa ajili ya kuweza kuendekeza zile kazi ambazo labda umeitiwa pale, Basi pia unarahisishiwa maisha yako ya kiusafiri na ukakabidhiwa gari, ukaambiwa hili utakaa nalo kwa muda wa kipindi fulani kwa ajili ya zile kazi ambazo unafanya ama zile promotions zenye unafanya.
Ndio.
Naona lakini kufikia kuwa umeweza kukabidhiwa na mwanamume mwenzako, sina lawyer.
Wasema huna lawyer.
Sina lawyer.
Lakini hizo taarifa uliziona na ukazipata fresh.
Nilizipata fresh on air, nilikuwa very live, nikaangalia, nikafuatilia na pia nikaweza kufanya udadisi wangu, maana nilikuwa sijui, maana mimi nilikuwa najua watu wamenunua, lakini baadaye nikaweza kupata kuwa kumbe limedhaminiwa. Lakini sasa kinacho
Kwa hiyo saizi mtu akisema mimi mke wangu atoe chombo kimoja cha usafiri.
Kuna chombo kimoja kinafaa kisonge kando kidogo, aseme na gari tulilokabidhiwa
Na mwanamume mwenzangu.
Hapo kwa mwanamume sina lawyer.
Sasa ndugu yangu, Bado tukipiga huo mwenye mifupa tu, inamaanisha pia ile gari yule rafiki yako alikabidhiwa na mwanamume mwenzie, yule rafiki yako mwenye bibi wawili.
Naam. Yule mwanzo ni mwanamume mwenye, mimi kwanza nitasema sitaki kusifia mwanaume mwenzangu, lakini mimi hufurahia sana mtu anapojigamba popote anaposimama. Katika siku chache zilizopita tuliweza kukutana naye katika warsha na katika ile hali ya kujitambulisha aliweza kujitambulisha kama mbabe na akaweza kusema mimi kama mwanamume niliye na wake zaidi ya wawili, alafu ndio akaweza kutaja jina lake. Unaona? Kwa hiyo hauwezi kujipiga kifua wakati umedhaminiwa gari na mwanamume mwenzako.
Kwa hiyo yeye gari yake hakukabidhiwa na mwanamume mwenzie, alinunua.
Yeye kulingana na takwimu zinasema pia yeye alikuwa katika zile shughuli za kuweza kufanya promotions katika kampuni kadha wa kadha, na kuna uwezekano moja ya zile kampuni zilikuwa zinaitwa Sabaki Motors na ikasemekana, maana ni zile hali za kusema akaweza pia kutunukiwa ile kwa ajili ya kurahisisha usafiri na shughuli nzima.
Hapo hapo sasa inamaanisha maneno ya ndugu yangu Juma Oka aliyosema kuwa content creation hailipi ni kweli. Hivi vitu vingine vyote watu wanakabidhiwa na wanaume wengine. Au
Kwa wanaume mimi sitaki kuenda sana bwana, kwa sababu kuna kitu inaitwa profiling.
Ndio.
Kuna kitu inaitwa profiling. Na katika maisha yako siku zote lazima uweze kutengeneza profile yako.
Ndio.
Kwa sababu hata leo nikupatie tu siri, Babu G, Babu Good, Babu Great. Wewe tuna masharubu yako haya, kuna milango ukiigonga utafukuzwa.
Ndio.
Lakini siku umejinyoa vizuri, alafu umepita tu kwa rafiki yako ukamwambia hebu nisaidie gari, akakusaidia ndani ya dakika 10 na ukaenda ukaona ofisi fulani, basi kuna tajriba ya uwezekano kuwa kauli yako itasikizwa na unaweza kukubaliwa ulichoenda nacho. Kwa hiyo kando na kuwa content creators ama creation hailipi, lakini kuna vitu ambavyo wewe unaweza jifanyia ili kutengeneza profile yako.
Ndio. Wewe umegundua kuwa content creator wote hawana ndevu?
Wanasemaje?
Wanasema kuwa content creator wote hawana ndevu. Wana tu chembe chembe kidogo.
Si wote.
Yupi? Nitajie content creator watatu walio na ndevu.
MCA mtarajiwa.
Yupi?
Bwana Hoka Juma.
Zile ni ndevu. Wajua ndevu bro? Bro, wajua ndevu?
Hizi zangu ni ndevu ama ni ndevu?
Ni ndevu hizo sasa.
Na hizi zako ni ndevu?
Ni ndevu.
Basi kama ni kiwango hicho, basi content creators wote hawana ndevu.
Hawatukubali.
Lakini ni kwa sababu wanazinyoa.
Wapi?
Wanazipunguza.
Wapi?
Kwa sababu kuna mmoja yeye zake hupenda kuziweka huku chini huku, hapendi zikue huku.
Anapenda sana kuziwekeza hizi sehemu za chini.
Kwa wasema content creator ndevu zao zinamea chini.
Ina uwezekano wa kuwa ni upendezeo. Alafu unajua siku zote Babu Good Babu G, najua wewe umeoa, si ndio?
Ndio.
Na kwa sasa ukitaka kwenda kufanya ili upendeze, kuna part fulani ambayo bibi yako lazima icheze. Atakwambia mume wangu, ili kupendeza, naomba ufanye hivi, naomba unyoe hivi, kwa sababu hakuna mtu mwingine nje unayempendezeshea, unampendezeshea bibi yako. Kwa hiyo pia yeye ako na haki ya kusema ni kiasi gani ama ni hali gani ambayo anataka wewe uweze kufanya nini, kunyoa. Kwa hiyo wale ambao wameweka vipara kabisa huenda kuwa ni bibi zao.
Asante sana. Tumeona kuwa vita ambavyo vilizuka kwenye mtandao hivi karibuni, wengi wamesema vitu tofauti tofauti, wengine wamesema hivi, wengine wamesema hivi, lakini katika kipindi chetu Wanasemaje, lawama nyingi zimeweza kumwelekea CEO wa Jimbo Media kuwa yeye ndo ameanzisha ile vurugu. Je, kwa wale wanaosema haya maneno kwenye kipindi chetu Wanasemaje, unazungumziaje?
Katika kipindi chetu cha Wanasemaje tukiweza kumwangazia CEO wa Jimbo Media, mimi kwanza nitasema shukrani lazima tumrudishie. Na siku zote kuna kauli inasemekana, hata leo nikijiua kwa ajili ya wananchi, bado watasimama waseme bado haukujiua vizuri. Kwa hiyo na tukizungumzia huyu CEO, ni mtu ambaye ameweza kusaidia vipaji kadha wa kadha. Kwa sababu ya mtagusano kadhaa, kuna yule atakayesema labda mimi sijafaidika na yule CEO, na kuna yule atakayesema nimefaidika katika njia moja ama nyingine. Labda nikuulize ndugu yangu, kwa wale wote ambao labda wametoka, ni nani ambaye ulimjua kabla ya kukutana na huyu CEO?
Kwa wale waliotoka, kwa ma content creator
Kwa ma content creators
ambaye nilimjua kabla ya huyu
kabla ya CEO.
Aha. Sikumbuki, lakini mimi labda mtu ambaye nilimjua kabla ya CEO na alikuwa ni content creator, nikivuta kumbukumbu, Aziji ni yeye.
Ni yeye. Kwa hiyo unapata kuwa baada ya kuwatoa, kwa sababu katika maisha kila mmoja ako na pendekezo lake, kila mmoja ako na pendekezo lake na
Nimekumbuka mmoja. Yupo rafiki yangu anaitwa Mayuga.
Mayuga oh, yule bwana wa kufurisha shavu wakati wa Ramadhani. Nakumbuka kile kipindi aliweza kufanya na mkongwe wa filamu Bwana Juma.
Yule nilimjua Mayuga kitambo sana.
Mayuga yule tunamfahamu kwa sababu alikuwa akifanya mpaka katika zile shughuli za kufanya katika majukwaa. Na aliweza kuwa anafanya, alikuwa anatikisa nyavu vizuri sana katika shughuli zake kama zile. Na ni mtu ambaye labda kwa hiyo siku zote unaweza jipata kuwa umeingia mahali lakini haujui tamthilia ya kujiwekeza.
Ndio.
Kwa hiyo unapata tu umeingia kwa ajili ya kuweza kuonekana, kwa ajili ya watu kuweza kuona kazi zako. Lakini unapofeli kujua ni njia gani ama ni vigezo gani ambavyo mimi najiongeza kwa huyu mtu, siku zote ile credibility itaenda kwa mtu itaenda kwa mtu mmoja.
mmoja, Haya. Sasa ndugu yangu Maktul, wewe umezungumza sana, umetetea unaowajua, umesema nini, ushaona. Lakini tuzungumze ukweli. Kwa sasa hivi hilo bato ambalo limeweza kuwa kila mmoja anamwambia mwenzie, wewe hufanye kitu. Hebu leo tupatie namba zako tano, kwa sababu content creator tuko nao wengi. Tutajie content creator watano hapa ndani ya Kwale County. Tunaweza kuambia usonge mpaka hapa Likoni Likoni kidogo, kwa sababu kina ndugu zetu Juma Shibe wako hapo, nao pia ni wadigo wenzetu wa humu humu Mvweni. Nitajie watano tu ambao unaamini kuwa hawa bana wako vizuri.
Labda nikupatie tu takwimu. Mimi
sitaki takwimu, nataka uwataje watano.
Shida kubwa ni kuwa hata siwajui, na wajua ni kadhaa sana.
Nitajia kadhaa wale mbona
siwezi waweka katika tajriba ya vyeo vyao kuwa watu wamefanya shughuli nzuri, kwa sababu ninaowajua ni watu kidogo, na baadhi ya wale ambao nawajua si content creators.
Ndio.
Katika ile swala la content creators mimi siwafahamu katika swala hilo.
Niulize mimi hilo swali sasa.
Sasa mimi nataka wewe uniambie, kwa sababu mimi ninayemjua kama ni masuala ya content creation, muunda maudhui, kwanza uambie watu muunda maudhui ni nani. Alafu sasa ukishatuambia muunda maudhui ni nani, alafu tupangie wale waunda maudhui.
Muunda maudhui ni mtu ambaye anaweza Anaweza kutengeneza kitu ambacho kitaweza kufaidi jamii. Ushaona, ambacho kitu hicho kinaweza kuwa kwa maneno au kwa vitendo, kwa sababu tumeweza kuona waunda maudhui wengine hata wazungumzi. Kama kuna ndugu yangu anaitwa Elvis sijui nani, anafanya mwenda wazimu, anavaa gauni la harusi. Yule ni muunda maudhui, lakini si rahisi kumsikia anaongea. Ushaona? Na pia yupo yule LB, anaitwa Albert Elba sijui ya Yes, ambaye alikuwa akifanya hivi.
Kobilem. Anafanya tu
Ni muunda maudhui pia. Kwa hiyo muunda maudhui ni mtoto ambaye anatengeneza jambo ambalo linaweza kufikia jamii na wanajamii wakalipokea. Ushaona? Na mara nyingi tunaambiwa kuwa muunda maudhui bora ni yule ambaye anaweza kuelimisha jamii, kwa sababu pia wapo ambao wanapotosha jamii. Ndio.
Kwa hiyo hapo tunanukuu kuwa kile mtu ambacho anakifanya iwe ni elimu ama ni ufunuo ambao anaopitisha kwa jamii. Naomba tupatie
waunda maudhui watano.
Watano.
Watano, namba moja kabisa, goalkeeper mimi. Namweka mwanangu Juma Shibe. Yule namweka namba moja. Namba mbili namweka shemegi yangu Nora Yusuf. Namba tatu namweka ndugu yangu Mother Flower Siwa yule. Nimefika namba ngapi?
Tuko ya tatu, tumebakisha mbili.
Namba nne ambaye namweka pale beki wa kupanda na kushuka kisiki huyo. Kidogo nimpe mtu ambaye siye. Namba nne mimi kimimi kabisa, namba nne ambaye naweza kumpatia, nadhani naweza kumpatia kuna kijana pale pale Msambweni anaitwa Suleiman, lakini kwenye mitandao wanamuita ameandika jina Wachekwa Wewe, lakini anaitwa Sule. Huwa ana act sana na huyu msichana anaitwa Dida the Baddest. Huyo jamaa huyo nampa namba Namba tano kufunga kabisa, muunda maudhui ambaye mimi ananimaliza na naamini kuwa akiendelea hivyo ataweza kuua kabisa.
Namba tano.
Nampatia yule mtoto wa Dida, yule mtoto wa Dida the Baddest, yule mdogo yule. Yule nampatia namba tano.
Hao ni watano
Hao wengine wote wapiga kelele bro.
Sasa nataka tuchanganue. Labda tunaweza changanua wote kwa pamoja ama mmoja baada ya mwingine. Tunukuu tu.
Naona dakika zetu zimebaki chache, sasa labda tuchanganue mmoja.
Tuchanganue mmoja. Tumeambiwa muunda maudhui ni mtu ambaye anatuma ujumbe kwa kuweza kuelimisha jamii. Kwa wale wote waliowataja.
Ndio.
Kwanza kuna wawili nataka niwatoe. Wao si content creators. Kwa sababu wao wako katika House of Film Production.
Ndio.
Unaona, ambao wako anazungumzia Bobo na Nura wako kwa film production. Kwa hiyo zile zao ambazo wanazifanya it's more than content creation. Kando na kuwa wanaelimisha jamii na nini, wale ni watu ambao waliweza pia kupata fursa na kufanya na vituo vikubwa vikubwa, wakaweza kupata ile elimu.
Ndio.
Kwa hiyo wale watu kwanza tuwatoe, tuwaweke kando. Nataka kwa hawa watatu waliobaki utuchambulie mmoja mwenye amefanya kitu gani na kinasaidia vipi jamii.
Nitachambua yule mtoto, mimi sijui jina lake, lakini yule mtoto wa Dida the Baddest, mimi yule ndio naweza kumchambua yule mtoto. Kwanza nimekuwa mimi naangalia content nyingi za Dida, sio kwa sababu ya Dida, na ndio maana hata nikiona kama hayuko yule mtoto nitaipiga next. Yule mtoto anazungumza vitu ambavyo kwenye jamii yetu watoto wengi wanaogopa kuambia mama zao, lakini yule mtoto vile vitu anavyovizungumza huwa anamwambia mamake ukweli. Ukiangalia hizi content ambazo amezifanya Ramadhani, alikuwa anamwambia mamake ukweli kuwa mama, wewe umezoea kula muboka, ndio maana saa hizi waangushwa waanguka na kisunzi, huwezi kufunga. Na wamama wengi tunawaona wakila migoka, shona. Akafanya content nyingine ya sikukuu akasema mimi nitaka ninunuliwe nguo takriban 50, viatu sijui pia 20. Na alipoulizwa sababu kwa nini unataka hivyo vyote na mimi mamako sina pesa, akamwambia pesa za mugoka unazo, pesa sijui za kwenda matarabuni unazo, lakini mbona mimi usininunulie wakati ni hino sikukuu moja tu, hivyo vitu vingine sivipati. Kwa hiyo content za yule mtoto ambazo anashirikishwa anaongea ukweli, na ndio maana hata akiact kama kuna baba wa kambo huwa utaona yule mtoto anazungumza ukweli, hata kama mamake akwenda kuchiti pale, atamwambia yule, wewe ukaa hapa, lakini mama ni hivi na hivi na hivi na hivi, ushaona. Kwa hiyo watoto kama wale ni watoto ambao kwenye hii jamii ya sasa tulionao tunafaa tuwe nao.
Mimi sijatazama sana, lakini kulingana na
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.